Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kueleza vilivyosababisha Waislamu wawe ni wanyonge, ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametujalia sifa ya dhulm, sifa ya unyonge. Sifa ya unyonge hii tumeileta sisi wenyewe, kwa sababu wama asaba min musibatin fabima kasabat aidikum. Tumeileta sisi wenyewe kwa njia gani? Ni kwamba tuna vibri, tutafanya vibri. Ni mtu anakuwa na gogi hata baada ya kwamba amemsoma Allah, amemsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anajibebesha sifa ya gogi, hataki kuambiwa, hataki kusikiwa, yeye ni yeye, ana alkabiru faadhimuni, mimi ndio mkubwa, munitukuze kwa lile ambalo kwamba nitakaloliamua. Hili ni hatari kwa yule mwenye kufanya gogi na kwa umma ambao kwamba uliomo chini yake, kwa sababu hadithi ya Ibn Umar asema yuhsharu almutakabbiruna yawma alqiyama amthala aldharri fi surati rijali yakhshahum dhullu fi kulli makan min kulli makani, kwamba watafufuliwa wale wenye vibri siku ya Kiyama mfano wa dhar yenye kufanana na sura ya mtu. Kisha baada ya kwamba amefufuliwa, yakhshahum dhullu min kulli makan, atakuwa amefunikwa na unyonge kila sehemu. Isitoshe ya kwamba hapa ni kwa Kiyama, hata duniani huwa ni mnyonge, ingawa angajiona ya kwamba anang'ara, ana vipando yuwatembelea, kipando chake hakikosi mafuta, kipando chake kiko safi, chasafishwa kila wakati, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mtu kama huyo amejalia hawan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema man ta'adhama wa takabbara, yule mwenye kujifanya mkubwa na akakuwa na kibri, wadaa nnasa fi itrahihi ila fil madhi wadaa nnasa ila itrahi fil madhi watadhimi warajai walkhudhui, kisha akawaambia watu wamsifu, wamtukuze, upeo wa kumsifu. Kisha akajalia watu kwa kile kibri chake ambacho kwamba alichonacho, wa ta'liqu alqalbi bihi, kwamba nyoyo za wale wako chini yake zikafungamana na yeye, khaufan wasti'anatan waltijaan warajaan, kwamba nyoyo zafungamana kwake kwa kuwa wanamuogopa, na kwamba wasipofungamana yeye wataharibikiwa na mambo yao, kwamba wanapofungamana yeye watatengekewa mambo yao. Basi huyu amejifananisha na Allah jalla, faqad tashabbaha billahi wa huwa haqiqun ala Allah an yuhinahu ghayat alhawan wa an yudhillahu ghayat aldhulm wa an yaj'alahu tahta aqdami khalqihi. Haya ni maneno Ibn Qayyim al-Jawziyya, kwamba ni haki kwa Mwenyezi Mungu mtu kama huyu mwenye kutia hofu kwa watu wake au kwa Waislamu au kwa wafanyaji kazi wake, kisha wakawaambia wale ambao kwamba waliko chini yake wamsifie sifa ambazo kwamba za hali ya juu, wakawa wanaogopa kumkhalifu kile ambacho kwamba anachoamua yeye, wakawa wanategemea kwa sababu wasipotegemea watakosa mahitajio yao. Basi huyu amejifananisha na Allah jalla jalalu. Sasa ni haki kwa Mwenyezi Mungu amtie hawan, utevu, na amdhalilishe upeo wa kumdhalilisha. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada ya masiku walau baada hini atamjalia tahta aqdami khalqi, chini ya nyayo za viumbe wake duniani na kesho akhira, yakhshahu adhullu min kulli makan. Sasa ni Waislamu, ikiwa wewe ni kiongozi, ikiwa wewe umesimamishwa katika taasisi fulani, wacha kibri, wacha kibri, kwa sababu uongozi huleta kibri, elimu huleta kibri, na pesa huleta kibri. Sasa ukiwa na vitu kama hivi vitatu, uache kibri ili tupate sauti katika Uislamu ya kwamba Waislamu baada ya kwamba wana vyeo, wana mali, wana pesa, hawakufanya kibri, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawa anakuinua, kwa sababu mwenye tawadhu hung'ara kama najmi laha linadhurin ila malakuti samai wa huwa rafi'un wala takun kadukhani ya'lu binafsihi ila malakuti aljawi wa huwa wadhi'un. Takaniwa tuwe ni watuifu wenye tawadhu kwa kila jambo ambalo kwamba limetegemezewa kwetu sisi, hali ya kuwa tumemsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Ndugu mtazamaji, tusiwe na vibri kama Waislamu, kwa sababu kibri ni sifa ya Allah jalla jalalu, na unapompokonya Allah, Mwenyezi Mungu atashindana na wewe, hata khasamtuhu, na kukutesa kwa Allah jalla jalalu ni kukufanya mnyonge katika hii dunia. Asadallahu awqatakum ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wa afwa.